Akifungua mkutano wa uwasilishaji wa ripoti juu ya mabadiliko ya ukuaji wa mji na athari zake uliofanyika katika ukumbi wa Wizara ya Fedha, Kamishna wa Idara ya Ufuatiliaji na Tathmini Bi Mashavu Hamisi amesema hali hiyo imechangia utumiaji mbaya wa misitu na ugumu wa usambazaji wa huduma muhimu kwa jamii ikiwemo umeme na maji. Hivyo utumiwaji sahihi wa ripoti utaweza kupanga mipango katika ngazi mbalimbali na kasi ya idadi ya watu kuwa ni fursa kwa maendeleo badala ya changamoto.
Mkoa wa Mjini Magharibi pia umezungukwa na changamoto nyingi zinazohusiana na masuala ya idadi ya watu, ikiwemo ugumu wa upatikanaji huduma mbalimbali za kijamii na kiuchumi kutokana na msongamano huo wa watu.
Akiwasilisha ripoti hiyo, ndugu Masudi Omar kutoka Tume ya Mipango juu ya ongezeko la idadi ya watu inaonyesha asilimia 85.5 wanaishi mkoa Mjini Magharibi, ikiwa ni mkoa wa pili kwa msongamano mkubwa wa watu kwa Tanzania nzima.
Watu 533,000 hawa wanaishi maeneo ya mjini. Kwa hiyo nadhani Zanzibar nayo inakwenda na spidi ile ya dunia katika ongezeko la wakazi wa. Na baadhi ya tafiti ambazo zinaonyesha kwamba ongezeko la idadi ya watu mjini kwa nchi hizi ambazo kuwa zinaendelea, faida yake imekuwa ni ndogo kuliko kile ambacho kuwa kinatarajiwa. Na kinachotarajiwa ni kwamba tukiwa tuna idadi kubwa ya wakazi wa mjini, basi tutakuwa tuna maendeleo mazuri.
Idadi ya watu imeongezeka kutoka zaidi ya 300,000 mwaka 67 hadi zaidi ya milioni 1 mwaka 2012, kuwa na ongezeko la asilimia 2.8 ambalo haliwiani na ukuaji wa uchumi wa Zanzibar ambao kwa sasa ni wastani wa 6.5. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.